Tufanye siasa ya Kenya bila kujali uko chama gani, uko wapi, unangoja nini na kadhalika. Maneno ya kutukana watu mimi sihusiki. Maneno ya kusema huyu amefanya hii bila kuthibitisha, huyu amefanya hii bila kuthibitisha, mimi siwezi kuhusika na vitu kama hiyo. Kusema here today, I want to state it very clearly from my own mouth. I work with the government of Jubilee for purposes of generating development in my constituency, and I will do so. Mnataka niwache ama niendelee? Huyu CS anakuja. Ako kwa serikali ama ako kwa opposition? Ako kwa upinzani? Si ako kwa serikali? Mnafikiri angekuja hapa bila kujua kuna watu wananusa serikali?
Wakisaidia vyuo vya ufundi kwa wingi katika nchi hii, basi watakuwa wametoa empowerment kwa vijana ndani ya maisha, na vijana watajishughulisha kutengeneza maisha yao, kutengeneza talanta zilizo ndani yao, kujibidisha usiku na mchana, kujenga uchumi wa nchi hii. Hautaona vijana wakienda kufanya ukora, hautaona vijana wakienda kubomoa nyumba za watu, hutaona vijana wakijihusisha kunyonga watu kwa barabara ati wanawanyang'anya vitu vyao. Hautaona wakibomoa nyumba za watu, watu wanaenda kuiba pikipiki, waende kuiba vijana wengine ati wanaiba ati radio. Radio ni kitu ya kuiba. Vijana mwache kutuingiza kwa aibu kama hizo. Mungu vile amekuumba kijana, talanta iliyo ndani yako, wewe ni kuja tu mbele ya kanisa tuombe juu yako kama kijana. Ujuzi ulio ndani yako ufanye kazi, na utaona vile ujuzi wako utazalisha mali, na hautatamani kuiba pikipiki ama kubomoa nyumba ya mtu ati unaenda kuiba koti uvae. Hiyo si maisha mazuri tunataka kwa vijana. Tunataka vijana mupate empowerment kupitia kwa ujuzi wenu, na hivyo ndivyo Mungu anataka muishi. Kwa hivyo tunapenda vijana kwa kanisa hii, na ndio tulifungua hata program ya kusomesha vijana kwa secondary schools, na mimi nafurahi we are in touch with over 500 children in our society kwa sababu ya mambo ya elimu.
Mumetutunukia heshima kuongoza serikali ya Jamhuri ya Kenya, na ni jukumu letu kama serikali kutekeleza miradi ya maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Wakati wa siasa ukifika 2017, viongozi watakuja wafanye siasa. Kwa wakati huu kile tunahitaji ni maendeleo. Mimi kwa eneo la magharibi mwa Kenya nataka mjue ya kwamba mimi ndio macho yenu kwa hii serikali, nikiwa na dada yangu Profesa Judy Wakhungu Tingisi. Kila mara tunaeleza Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais mahitaji ya watu wetu na Wakenya wote kwa ujumla. Tumekuwa juzi na Mheshimiwa Rais hapa Webuye, tukawa naye kule Kanduyi Bungoma, na Mheshimiwa Rais alitoa ile cheti cha kwanza kujenga university ya kwanza kule Bungoma inaitwa Kibabii University mwaka jana. Wiki jana tumekuja naye kama chancellor, amepeana degree za kwanza Bungoma za Kibabii University, na tumekubali call it Ingoma.
Karibu, karibu, karibu katika kanisa la ADC. Tunakukaribisha na moyo mmoja. Karibu sana. Wale wako kwa main hall, tafadhali muje chini kwa madhabahu kwanza. Kwa wale viongozi mnaangalia picha, tafadhali wacha kwa muda mdogo haraka. Mheshimiwa anapoingia na tuwote tumeketi chini kwa ajili ya mipangilio ya leo.
Mheshimiwa Wamalwa, waziri wa maji serikali. Kwa majina naitwa Hejeri, nimefika hapa Kwa niaba ya His Excellency the Governor of Vihiga, kuje na kuhakikishia ya kwamba you are warmly welcome in this county.
Thank you,